Karibu katika familia inayokuwa kwa kasi, familia ya Dr. Chris Mauki. Wewe ni rafiki, wewe ni ndugu, wewe ni kaka yangu, wewe ni dada yangu, na wewe ni rafiki yangu wa karibu kabisa. Asante sana kwa kuchukua muda wako wa thamani na uthamini sana. I really value the time kwa kuja kwa channel hii na kuweza kutazama video unayoitazama. Naomba nikushukuru sana kutoka sakafu za moyo wangu, kwa sababu ungeweza kufanya muda huu mambo mengine mazuri kuliko, lakini asante kwa sababu umechagua sio tu kuja kwenye channel hii, umechagua kufanya maisha yako kuwa bora. Umechagua kuopt vitu ambavyo vitaboresha maisha yako kwa namna moja au nyingine. Naomba nikushukuru. Na unatamani kuniandikia, unaweza kuniandikia kwenye email chrismauki57@gmail.com, lakini vile vile unaweza ukapiga simu kama unahitaji msaada wa kisaikolojia au counseling 0713 40 7182. Na naomba nikushukuru, lakini nikukumbushe kama bado hujasubscribe, basi kitu kilichoandikwa subscribe chekundu pamoja na kile kikengele ukivigonga, basi moja kwa moja utakuwa mwanafamilia na utapata kila ambacho tuna upload kwenye platform hii. Kama wewe ni mchumba au una mpenzi na mna mpango wa kuingia naye kwenye ndoa, nimeongea na watu wengi sana ambao ni wachumba, mna mpango wa kuingia kwenye ndoa na hata kama mjapanga bado lini, lakini mnafikiri kabisa huyu uliye naye kuna possibility ya kuoana naye. Lakini hata kama sio mchumba kuoana naye, lakini unafahamu hujaoana, hujaingia kwenye ndoa, na ipo siku unatamani moyoni mwako kuja kuwa mume au mke wa mtu fulani, naomba topic hii ya mahusiano ikusaidie na ibadilishe maisha yako. Mambo manne ambayo wachumba wengi waliyasahau na wakalia baadaye. Wengi wanakuja kwangu, haya mambo waliyasahau bahati mbaya, na sasa ndoa yao inasumbua, na sasa mahusiano yao yanasumbua. Mambo manne ambayo wengi waliyasahau wakalia. Wengi waliyasahau wakalia. La kwanza ni aina ya malezi. Aina ya malezi. Usisahau kuchunguza aina ya malezi ya mpenzi wako. Usisahau kuchunguza aina ya mapenzi ya huyo mpenzi wako. Alilelewaje? Kwa sababu naomba nikwambie, inachangia kwa 80% anayeyaongea leo, anayoyafanya leo, na mitazamo yake na attitude zake na misimamo yake inategemea na malezi aliyolelewa. Alilelewaje? Alidekezwa? Alikuwa spoiled? Wazazi wake walikuwa wakali kupitiliza? Alitelekezwa? Hakupendwa? Alinyanyaswa? Aliumizwa? Aliwahi kufanyiwa vitu ambavyo sio kwenye malezi yake. Anamuona vipi babake? Anamuona vipi mamake? Anaona vipi bibi yake aliyemlea na babu yake aliyemlea? Kwenye malezi yake kulikuwa aina ya malezi aliyolelewa. Naomba nikwambie, ina mchango mkubwa na inaweza ikaumiza ndoa yako utakapoenda au mahusiano yako bila wewe kujua. Jambo la pili, aina ya ndoa au aina ya mahusiano ya wazazi wake. Chunguza kwa makini. Naomba nikwambie, nimeona na nimefanya tafiti na nimeconfirm. Mara nyingi aina ya ndoa za wazazi wetu zina impact aina ya ndoa tulizo nazo sisi. Nafahamu kabisa unaweza kuwa unamwamini Mungu na umeokolewa kwa damu ya Yesu na wewe ni mpendwa, lakini naomba nikwambie, you have to deal with issues za past kwa sababu ziko zinasumbua. You go to the Bible, you will see the same. Nenda utaona. Angalia maisha ya baadhi ya watu wengi, sitaki kuwataja hapa kwenye Bible, ambao maisha yao yalikuwa determined na aina ya mahusiano ya wazazi wao na walivyowazaa wao. Huyo mtu unayempenda ametoka kwenye aina gani ya ndoa ya wazazi wake? Kitaalam tuna mahusiano ya wazazi yanaitwa functional. Mtu anapokuja ofisini kwangu nikamuuliza, baba yako na mama yako wako wapi? Anasema mama yuko Dodoma, baba yuko Sumbawanga. Wanakaa pamoja, waliwahi kukaa pamoja, hawakuwahi kukaa pamoja. Baba ameoa mke mwingine, mama ameolewa na mume. Huyo maana yake ametoka kwenye mahusiano ambayo ni dysfunctional. Akisema baba na mama wanakaa pamoja, Au mama amefariki au baba amefariki, lakini walikuwa wanakaa pamoja na wametukuza wote kwa pamoja. Hayo ni mahusiano functional. Sasa tuna functional na dysfunctional. Waliotoka kwenye mahusiano dysfunctional wana challenge kubwa kwenye namna ya kudeal na mahusiano yao. Kwa hiyo unashangaa una struggle, mbona kama haeleweki, mbona kama hana msimamo, mbona kama anashinda. Kumbe ni mahusiano, aina ya ndoa na mahusiano ya wazazi wake. Je, ametoka kwenye single parenting? Alilelewa na mzazi mmoja? Kama jibu ni ndio, nitakuuliza swali la pili, kalelewa na nani? Baba au mama? Kuna tofauti ya mtu utakayehusiana naye aliyelelewa na mama, na kuna tofauti ya utakayehusiana naye aliyelelewa na baba tofauti. Ukimkuta binti kalelewa na baba, kuna vimisimamo unavikuta ambavyo ni vigumu. Ukimkuta kijana amelelewa na mama peke yake, kuna vitu unakutana navyo ambavyo vinakosa strength na effectiveness kwa sababu amekosa role ya baba. Ukimkuta ambaye ni mwakiume amelelewa na baba, unaweza kukuta ana misimamo mizito migumu, ana independence ya kupitiliza ambayo inaweza ikaanza kukusumbua. Sisemi uvikwepe uvikimbie vitu, ukivifahamu mapema itawasaidia namna ya kuvishughulikia. Ukimkuta mtu ametoka kwenye familia ambayo mamake au babake hajawahi oa, amezaa huku kazaa kule kazaa kule, wako watano kwao kila mtu mama tofauti, wako wanne kwao kila mtu baba tofauti, wako watatu kwao kila mtu ana mamake, kila mtu ana babake. Na hiyo ni changamoto, inabidi uifahamu kwa sababu ni aina ya mahusiano ya wazazi wake. Waingereza wanasema daughters marry their dads. Mara nyingi watoto wa kike wanajikuta wameingia kwenye ndoa au mahusiano na watu ambao wana karakta za kufanana na baba zao. Ulikuwa na baba alikuwa anazaa nje, mume wako anazaa nje. Ulikuwa na baba ambaye ana wanawake wengi, mume wako ana wanawake wengi. Ulikuwa na baba ambaye anapiga, mume wako naye anatwanga. Jifunze kufahamu hiyo kitu. Lakini jambo la tatu ni tabia common za wazazi wake. Wachumba wengi wamesahau. Walidate tu huyu dada mzuri, figa nzuri, yuko sexy, kaka huyu handsome, anafanya benki, ukasahau wazazi wake wana tabia gani. Kama umekutana na mtu ambaye wazazi wake wanapigana sana, kuna possibility naye akawa ana fujo. Umekutana na mtu ambaye baba yake ni mkali sana, kuna possibility naye akawa mkali sana. Umekutana na ambaye baba yake anadharau wanawake, na kuna possibility naye akadharau wanawake. Umekutana na ambaye mama yake anadharau babake, kuna possibility hatokuheshimu. Umekutana na ambao wazazi wake wanaamini ushirikina, tabia yao ndio iko hivyo. Usishangae na yeye kitu kidogo tu, twende kwa mganga, kitu kidogo tutafute mtu wa kutuangalizia hili jambo, hapa kuna kitu. Kwa nini? Wazazi, tabia za wazazi usizi underrate, my dear my friend, itakukosti. Tabia ya mwisho au kitu cha mwisho, matukio ya kuumiza au matukio ya maumivu, trauma. Hebu jiulize, huyo mpenzi wako kuna chochote kiliwahi kumtokea kwenye maisha yake wakati anakuwa ambacho kiliumiza hisia zake, especially akiwa na miaka 4 mpaka 12? Hebu muulize. Na kama ni wewe, mwambie mpenzi wako. Nimeongea na watu wengi sana ambao ni wanawake, ananiambia niko kwenye na mume wangu, sijawahi kufika kileleni kwa sababu sipendi sex, nampa tu mume wangu kwa sababu anahitaji. Unamwambia nini kiliwahi kutokea? Anakuambia nilivyokuwa na miaka 8 nilibakwa, nilivyokuwa primary nilibakwa, mjomba wangu alinifanyia hichi na hichi. Kile kitu kimemletea trauma, na sasa hivi anapitia kitu kinachoitwa OI, orgasmic impairment. Orgasmic impairment, hata afanye mapenzi kivipi hawezi kufika kileleni kwa sababu ana tatizo la kihisia, ana trauma. Imetoka wapi? Kuna jambo liliwahi kumtokea akiwa mkubwa, akiwa mdogo. Hebu jiulize, unasikia alifiwa, alipokeaje kifo cha wazazi wake? Alipokeaje kifo cha babake au mamake? Alipokeaje kifo cha shangazi yake aliyemlea? Alipokeaje kifo cha ndugu yake? Usikute kile kifo kilitengeneza trauma katika maisha yake, haja accept mpaka leo, na ndio maana yuko vile alivyo. Nini kiliwahi kumchukiza? Yamkini alikataliwa, yamkini wazazi wake waliwahi kumwambia maneno magumu ambayo mpaka leo yako kwenye moyo wake. Chunguza hivyo vitu. Wachumba wengi walisahau hivi vitu, naomba nikwambie, wakalia machozi, na wengine leo hawako kwenye hizo ndoa zao, wameshatoka. Majuto, hajawahi kuwa mtoto, kila wakati ni mjukuu. When you remember, it is over. Naitwa Dr. Chris Mauki.